Kwa habari ya mashahidi wawili au mizeituni wawili wasimamao mbele za Mungu, hawa mashahidi wawili na hii mizeituni wawili, mara nyingi watu walikuwa wakijiuliza hawa watakuja kipindi gani na watafanyaje kazi na kwa nini waje. Hawa wapo mahususi na Mungu ameweka maalum kwa sababu ni mipango ya Mungu na ipo ndani ya mamlaka yake yeye mwenyewe. Mara nyingi tumekuwa tukijiuliza hawa mashahidi wawili watakuja kwa namna gani au watafanya kazi muda gani au watafanya kazi kipindi gani. Hawa mashahidi wawili watakuja katika kipindi kile cha dhiki kuu, ndipo watakapokuja kufanya kazi yao na ushuhuda ndio watakaotoa katika kipindi hiko. Kwa nini? Kipindi cha unyakuo kitakapotokea ambapo kanisa litakuwa limeondolewa, ndipo mpinga Kristo atakapofunuliwa sawa sawa na kitabu cha Wathesalonike wa pili. Ukisoma pale ndipo mpinga Kristo atakapokuwa amezuilika. Biblia inasema kwamba yule anayezuia siri ya kuasi atakapotolewa au atakapoondolewa, ndipo ile siri ya kuasi itakapofunuliwa na kuanza kufanya kazi. Yaani mpinga Kristo atakapoanza kufanya kazi yake na utendaji kazi wake, wakati huo atakuwa akiwashawishi watu wapokee ile chapa mnyama au wamsujudie yeye. Kipindi kile sasa na Ufunuo Yohana 13 Biblia inasema taamuru wakubwa kwa wadogo wapigwe chapa. Sasa kazi yao mashahidi wawili au mizeituni wawili, kazi yao itakuwa ni kuhubiri injili katikati ya dhiki kuu, kwamba watu wasimwamini huyo mpinga Kristo wala wasikubali kuipokea hiyo chapa ya huyo mnyama. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura 11 Biblia inasema hivi, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili nao watatoa unabii siku 1260, yale wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni wawili na vile vinara vilivyosimamavyo mbele za Bwana nchi. Na mtu akitaka kuwazuru moto toka katika vinywa vyao na kuwala adui zao, na mtu akitaka kuwazuru hivyo ndivyo impasavyo kuuliwa. Yaani maana yake hapo atafanya kazi kwa muda wa miezi 42. Mstari wa pili Biblia inasema, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Yaani hawa mashahidi au mizeituni wawili wataifanya kazi yao ya kutoa ushuhuda kwa mataifa kwa habari ya kuikataa hiyo chapa ya huyo mnyama na wasimsujudie mnyama pamoja na nabii wake wa uongo, ila tu watakuwa wakitoa injili kwa ajili ya watu na mataifa waliosalia katika unyakuo wamwabudu Mungu, wasikubali kuipokea hiyo chapa ya mnyama. Kumbuka kipindi hiko neema imeondoka, yani kipindi cha unyakuo kimepita. Sasa hapo ni mtu mwenyewe inatakiwa kwa damu yake mwenyewe akubali kukataa chapa ya mnyama hata kuuawa, ili tu apate nafasi tena na yeye ya kuingia mbinguni. Ndio maana Biblia inasema kwamba nikaona waliokataa roho za watu waliochinjwa kwa ajili ya ushuhuda wa Kristo na waliokataa ile chapa ya mnyama, roho zao zikawa chini ya madhabahu. Maana yake ni nini? Wapo watu ambao watakosa unyakuo, lakini watakaokataa chapa ya mnyama na kumsujudia yule mnyama kwenye kipindi cha dhiki kuu, na watakuwa ni sehemu ya watu ambao watatawala na Yesu Kristo, yaani ni sehemu ya watu ambao watakuwa na Yesu Kristo katika ufalme wake, kwa sababu wamekataa chapa ya mnyama, wamekataa kumsujudia yule mnyama, wakakubali kuwa waaminifu mpaka kufa. Na Biblia inasema kuwa mwaminifu mpaka kufa. Kwa hiyo sasa hawa mashahidi wawili kazi yao mahususi itakuwa ni kuwasisitizia watu na kuwahubiria mataifa na taifa la Israeli na watu wengine ambao hawatanyakuliwa katika kipindi hiko kwamba wasikubali kuipokea hiyo chapa ya mnyama wala wasikubali kumsujudia huyo mnyama. Hiyo ndio itakuwa kazi yao mahususi katika kipindi cha dhiki kuu. Ndio maana Biblia inasema kipindi cha miezi 42, yani maana yake watatoa unabii siku 1260, ambayo ukija kuiweka hapo na kujua ni miaka mitatu na nusu watafanya kazi yao. Lakini Biblia inasema kwamba mtu akitaka kuwazuru au kuwaua, moto hutoka katika vinywa vyao na kuangamiza. Maanake hawa hawataruhusiwa kuuliwa mpaka watakapomaliza shuhuda zao au nabii wao au jukumu lao ambalo Mungu aliwapa. Biblia inasema watakapomaliza tu au zile siku 1260 zitakapoisha au ile miezi 42 itakapoisha, yule mnyama atokaye katika kuzimu, yani mpinga Kristo, atawakamata na kuwaua katika njia kuu iendayo Yerusalemu, ambapo alisulubiwa Bwana Yesu Kristo. Kwa maana yake watauliwa na mpinga Kristo au mashahidi wawili au mizeituni wawili watauliwa, lakini baada ya siku tatu na unusu Biblia inasema watafufuliwa, yani roho ya uhai itatoka kwa Mungu, watafufuliwa, watachukuliwa mbinguni mataifa akiona. Kwa hiyo tukio hilo litakapotokea, Biblia inatuambia tetemeko la nchi litatokea na watu 7,000 watakufa. Kwa maana yake ni nini? Hawa injili haitoishia baada ya unyakuo. Unyakuo utakapopita tu kanisa litaondolewa, haimaanishi kwamba injili imeisha. Ukisoma vizuri kitabu cha Ufunuo Yohana, Biblia inasema malaika akaruka juu ya nchi mwenye injili ya milele. Kwa hiyo injili itaendelea kwa wale ambao watakaosalia, lakini sio kama tuliopewa sisi ya bure. Kuna neema ambayo tulipata bure, unaokoka bila ya, yani unaokoka kwa kubembelezwa, unahubiriwa ili uokoke. Sasa Kipindi hiko Injili itakuwa inahubiriwa, utakuwa unaingia gharama mwenyewe ili upate neema, upate huo wokovu, ili uiokoe roho yako, itabidi uingie gharama mwenyewe. Sasa hivi Yesu alishaingia gharama, na Yesu baada ya kuingia gharama ni kila mtu sasa anatakiwa kukubali gharama ambayo Yesu aliingia ili apate neema ya wokovu. Sasa kipindi hiko baada ya unyakuo, ile neema itaondoka, kila mtu ataingia gharama yeye mwenyewe, kila mtu ataingia gharama kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Kwa mashahidi wawili watakuwa kazi yao ni kuwasihi watu, watahubiri Injili katikati ya dhiki, ili watu wasikubali kuipokea ile chapa ya mnyama, ili watu wasikubali kumwabudu huyo mnyama, wasimwamini nabii wake wa uongo. Ndio maana huyo mnyama atokaye katika kuzimu atawaua, kwa sababu Biblia inasema waliteswa sana na hao mashahidi wawili kutokana na yale mapigo yao waliokuwa na wapiga, kwa sababu inasema walipewa mamlaka na amri juu ya nchi kuipiga nchi kwa kila namna ya mapigo waliokuwa wanataka. Walipewa amri ya kufunga mvua, walipewa amri ya kufanya chochote juu ya nchi na kikafanyika. Kwa hiyo baadhi ya watu na wasomi wa Biblia na theology na wasomi wakubwa wanasema kwamba hawa watu watakuja kwa roho ya Musa na Elia kutokana na sifa zilizotajwa hapo kwamba Musa aliipiga nchi ya Misri kwa kila pigo na Elia alishusha moto. Kwa hiyo inasemekana hivyo, japokuwa anayejua ni nani ni Mungu yeye mwenyewe, lakini mashahidi hawa wawili watafanya kazi yao katika kipindi cha miezi 42 wakiushuhudia ushuhuda Yesu Kristo, wakiwaamuru watu wasikubali kumpokea mpinga Kristo pamoja na chapa yake ya mnyama hiyo, wasikubali kumsujudia ili tu wamsujudie Mungu peke yake. Kwa hiyo sasa neema ya Mungu ipo sasa hivi na unaweza ukaipokea bure bila kuingia gharama yoyote. Ni kitendo cha kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili usiwepo miongoni mwao watakaokutana na hiyo ghasia ya mpinga Kristo.